Koko we. Aya koko aya koko we. Aya koko aya. Haya mama nifungulie. Nenda ngale ngale nenda. Tumetoka mbali. Nenda ngale ngale nenda.
Ni wakati mwingine tena, wakati adhimu tunapokutana katika makala ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ likiadhimisha miaka 60 tangu kuanzishwa kwake mnamo mwaka 1964. Makala haya yatatupitisha katika safari ya JWTZ kwa kipindi cha miongo sita, ikielezea mchango mkubwa katika kuimarisha amani ya nchi, kulinda mipaka, kusaidia mamlaka za kiraia, kusaidia maendeleo ya kiuchumi na kijamii na kushiriki katika ukombozi kusini mwa Afrika. JWTZ liliasisiwa rasmi Septemba mosi mwaka 1964 baada ya maasi ya lililokuwa jeshi la Tanganyika, yani Tanganyika Rifles, lililoundwa baada ya Tanzania kupata uhuru wake kutoka kwa wakoloni wa Kiingereza mwaka 1961. Miaka mitatu ya mwanzo ya uhuru, jeshi lililokuwepo likijulikana kama Tanganyika Rifles lilirithi mifumo ya jeshi la kikoloni lililofahamika kama King's African Rifles. Hata hivyo, kwa uamuzi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza na amiri jeshi mkuu, baada ya maasi ya mwaka 1964 alilivunja na kuanzisha jeshi jipya. Jina lake ni Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, likiwa na shabaha kuu ya kuwa na taswira ya uzalendo wa kweli na kumilikiwa na wananchi wenyewe. Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatupitisha leo katika safari hii ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwa JWTZ.
Jeshi letu limepita safari ndefu na sasa liko kwenye miaka 60. Lakini nipongeze jeshi kwamba katika kipindi chote cha miaka 60 imefanya kazi nzuri sana ya kulinda nchi yetu, mipaka yake, lakini katiba yetu pia. Jeshi letu katika muda wote, safari yote, kuna mambo mengi sana wamefanya ndani ya taifa hili, lakini pia nje ya taifa hili. Nikianza na mchango wa jeshi ndani ya taifa. Ndani ya taifa tutakumbuka kwamba baada ya kuundwa upya mwaka 64 tumeanza safari ya kwanza recruitment au kuongeza idadi ya wanajeshi wetu, lakini pia swala zima la mafunzo na uwezeshaji wa kijeshi ndani ya jeshi letu. Kwa hiyo kwa sababu waliwezeshwa, wameweza kufanya michango mingi. Kwanza shughuli nzima ya kulinda mipaka ya nchi, na tunapozungumza mipaka ya nchi tunaweza tukazungumzia mipaka ya aina tatu. Mipaka ya ardhini, na kama mnavyojua nchi yetu imezungukwa na nchi 7 au 8 tunapakana nazo, na mipaka yote hiyo lazima tuhakikishe iko salama, na mengine ni mirefu, na yote wanajeshi wetu wanahakikisha mipaka iko salama. Lakini pia tuna mipaka ya anga ambayo nayo lazima ilindwe, na ni jeshi letu linalinda mipaka ya anga, vile vile mipaka ya kwenye maji. Kama unavyojua nchi yetu inazungukwa au tuna eneo ambalo tuko kwenye bahari ya Hindi ambayo na yenyewe kuna nchi tumepakana nazo, na jeshi letu lazima lihakikishe mipaka yote hiyo iko salama.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limekuwa kimbilio wakati wa majanga na maafa, likitoa mabega yake kama egemeo kwa wanaolia nyakati za madhila. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu anauthamini mchango huu adhimu.
Kiacha ulinzi wa mipaka ya nchi na uhuru wa nchi na katiba ya nchi, jeshi letu pia linafanya kazi ya kusaidia panapokuwa salama na inapotokea majanga, wanafanya kazi ya kusaidia Taasisi za kiraia au raia wa nchi hii. Mtakumbuka wote kwamba tunapopatwa na majanga, wanaotoka wa kwanza na mbele ni jeshi letu. Mtakumbuka maafa yanayotokea kwenye bahari na maziwa yetu, meli zinapozama jeshi letu ndio linakuwa wa kwanza kusogea. Lakini tunapopatwa na maafa ya mazingira kama yale yaliyotupata Hanang, jeshi letu limekuwa la kwanza kusogea. Tunapopatwa na maradhi pia jeshi letu linakuwa la kwanza kusogea katika kutoa huduma kwa wananchi. Lakini jeshi letu pia linatoa huduma za elimu na huduma za tiba kwa wananchi. Jeshi letu lina shule ambazo watoto wa wanajeshi wanasoma, lakini na watoto wa raia wanasoma. Tuna vyuo vya ufundi VETA ambapo inafundisha wanajeshi wetu, lakini hata vijana wetu wa Kitanzania kuwajenga na maarifa ya kuweza kujiajiri au kuajiriwa. Lakini vile vile tuna mahospitali ambayo jeshi letu wanatoa huduma kwa jeshi, familia za wanajeshi, lakini hata watu wa nje wanapata huduma hizo. Kwa hiyo kuna hilo pia ambalo jeshi letu wanafanya.
Mozambiki lazima ijitawale na Angola lazima ijitawale. Nasema tukishindwa, hatuombi Mungu tushindwe, lakini nasema tukishindwa, nasema kushindwa katika kujaribu kuipatia uhuru Angola na Mozambiki kwa njia ya amani, kwa mashawishi na msaada wa nchi za magharibi, tukishindwa itakuwa ni Afrika tumeshindwa na nchi za magharibi zimeshindwa. Sasa itatubidi tufute amani hii. Dhahiri haitaua nia, haiwezi ikaua nia yetu ya kutaka Angola ijitawale na Mozambiki ijitawale. Kitakachokuwa kimekufa ni njia ya amani. Tutataka sasa njia ya damu. Nasema wananchi, nasema nataka kuelezeni jambo hili kiutu uzima kama ninavyoweza, lakini tatizo kubwa sana katika Afrika hii, sitaki watu walikosee tatizo hili.
Hii ni kauli ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza na amiri jeshi mkuu. Moyo wake ukitapakaa mizizi ya damu ya uwanamajumui wa Afrika. Hata leo hamasa hiyo isiyo na choyo inaendelea kububujika kwenye chemchem ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Jeshi letu limefanya kazi kubwa ya ukombozi wa Afrika, hasa kusini mwa Afrika. Tukianza Angola, Mozambiki, South Africa yenyewe, Afrika Kusini yenyewe na nchi zile Namibia. Tumetoa mchango mkubwa sana na jeshi letu lilikuwa mstari wa mbele katika frontline states kufanya ukombozi wa Afrika. Lakini pia jeshi letu linashiriki katika peacekeeping missions, missions za amani maeneo mbalimbali, kule Liberia, kule Sudani, tumekaa DRC, tuna zaidi ya mwaka wa 20 sasa tukishirikiana na South Africa na Malawi, tuko pale for peacekeeping. Lakini DRC huko huko tuko tena kwa SAMI DRC kupitia SADC, tuko pale kwa peacekeeping. Lakini pia tulikuwa Mozambiki, na Mozambiki mission imevunjika juzi tu. Tulikuwa Mozambiki, kazi nzuri imefanywa pale. Cabo Delgado imerudi kwenye hali yake ya kawaida, wananchi wamerudi maeneo yao, mambo yanakwenda. Hiyo yote ni michango ya jeshi letu katika mataifa mengine. Wanafanya kazi ndani na nje katika mataifa mengine. Kwa ujumla niseme jeshi letu limefanya kazi nzuri sana. Katika miaka 60 hii imetoa mchango mkubwa sana ndani ya nchi lakini pia nje ya nchi.
Vijana katika wingi wao ndio moyo wa taifa unaotakiwa kulelewa kwa misingi bora na stahiki. JWTZ linaifanya kazi hii mara zote kwa utashi mkubwa. Rais na Amiri Jeshi Mkuu anaitambua nguvu hii.
Jeshi letu pia wana malezi kwa vijana kupitia Jeshi la Kujenga Taifa, na wote ni mashahidi kwamba vijana wanaopita kwenye Jeshi la Kujenga Taifa wanakuwa ni vijana bora na wazalendo zaidi kuliko hawa wengine ambao hawapiti kwenye Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo hiyo pia ni huduma ambayo jeshi letu linatoa. Lakini pia niseme tu kwamba jeshi letu, lakini ni huduma ambayo inawezeshwa na wizara, tuna kazi ya kujijengea, kulijenga jeshi lenyewe. Jeshi linajijenga lenyewe, kwa mfano nyumba za makazi, jeshi linajenga lenyewe na mambo mengi ambayo, na sasa hivi kupitia JKT, Jeshi la Kujenga Taifa, kuna kandarasi mbalimbali ambazo zinafanywa na jeshi letu. Kupitia JKT kandarasi kadhaa, wanajenga mji wa serikali, wamejenga Ikulu Dodoma, wanatoa mchango kwenye maeneo mengi sana. Lakini nimesema jeshi letu lina mchango ndani ya nchi na nje ya nchi. Na nikiangalia ya mambo yanayofanywa ndani ya nchi na nje ya nchi, kwanza ni chuo chetu cha NDC. Chuo chetu kinafundisha wanajeshi ndani, kinafundisha maafisa wanaotoka taasisi za kiraia, lakini kinafundisha maafisa wanaotoka nje ya nchi. Kama mtakumbuka, hivi karibuni tu nilikwenda kwenye mahafali ya nadhani ya 12 kama sikosei pale NDC, na kati ya washiriki nadhani walikuwa 60 na washiriki kama 21 walikuwa wa nje. Kwa hiyo tunajenga jeshi ndani na nje ya nchi yetu.
Dunia inasonga mbele kwa kasi, sayansi na teknolojia vikichukua hatamu za takriban nyanja zote za maisha. Jeshi pia ni sehemu ya mabadiliko hayo. Rais na Amiri Jeshi Mkuu anasema serikali kupitia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa inaendelea kujenga jeshi la kisasa.
Kwa serikali mikakati ya baadaye, kwanza niseme nishukuru sana Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, na lenyewe ndiyo linakaa sasa wizara kuleta mtiririko wa mikakati ya baadaye ya jeshi ikishirikiana na jeshi lenyewe. Lakini niseme kwa ujumla mikakati ni kuhakikisha jeshi letu linakuwa jeshi hodari kama lilivyo, lakini tunaongeza weledi na utaalamu. Tunahakikisha kwamba jeshi linakwenda na wakati tulionao na hali ya usalama au hali ya hatari inayojitokeza kwenye dunia na katika kanda zetu hizi, Afrika Mashariki, SADC na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo tunataka kujenga jeshi lenye weledi na jeshi kama ulivyosema lenye zana za kisasa. Tunajitahidi, lakini kubwa kabisa, mnaweza mkawa na zana za kisasa mkawa train majeshi, lakini kama hawana morali kazi sifanyike. Kwa hiyo tunajipanga kujenga morali ya vikosi vyetu vya ulinzi pamoja na jeshi la wananchi wa Tanzania. Jenga morali, wanajeshi wajihisi, waujue ule wajibu wao na wahisi wao ndio walinzi wa nchi yao, lakini pia wanapotakiwa kwenda kuweka amani maeneo mengine wawe tayari kama walivyo tayari siku zote. Kwa hiyo hayo ndio mikakati yetu. Lakini kubwa jengine ni tunapoelekea kwenye diplomasia ya ulinzi na usalama, jambo kubwa ni kulijengea jeshi uwezo. Kwa hiyo tunakwenda kulifanya jeshi litakalokuwa na sekta maalum ya uchumi. Tunakwenda kufufua viwanda vya kijeshi, viwanda ambavyo jeshi vitafanya kazi, watazalisha, watajitosheleza wao wenyewe kwanza, lakini ikibidi kuuza katika mataifa ya nje. Kwa hiyo huo mkakati upo, tumeuanza. Nadhani baada ya miaka mitatu minne hivi jeshi litakuwa sasa linaanza uzalishaji viwandani. Kwa hiyo huo ndio mwelekeo wetu. Tunapozungumza majeshi bora Afrika, Tanzania tuibuke ndani ya hao wenye majeshi bora Afrika. Tutakapozungumza diplomasia ya ulinzi na usalama, Tanzania tuisabike kwamba nasi tuko kwenye wale wanaoingia kwenye diplomasia ya ulinzi na usalama, kama tulivyokuwa huko nyuma, tukakomboa Afrika, tukategemewa kwenye peacekeeping, na sasa hivi tunakokwenda tunataka kulisuka jeshi letu liwe jeshi la kisasa na jeshi la kutegemewa ndani na nje ya nchi.
Nje ya mazungumzo maalum na Rais Samia Suluhu Hassan, wigo wake na mapenzi yake kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania hayana mipaka. Katika hafla fupi ya kufunga zoezi la medani la miaka 60 ya JWTZ iliyofanyika Pongwe Msungura, Msata, Bagamoyo mkoani Pwani, alizungumzia dhima ya wanawake kushiriki katika uwanja wa medani.
Zoezi hili limefanywa na maafisa na askari wa jinsia zote. Nilikuwa nasikia visauti vikali. Namuuliza CDF kuna wanawake? Anambia ndio wapo kule uwanja wa medani. Nikasema ndio, sawa sawa jeshi letu, kwamba halibagui nani aingie uwanja wa medani nani asiingie. Wote wamefanya kazi sawa sawa. Kwa hiyo hapo nataka nitoe pongezi au hongera kwa jeshi, lakini niseme kidogo na askari wa kike walioingia kwenye uwanja wa medani kwamba nyinyi sio wanawake, nyinyi ni askari. Mnakuwa wanawake mkivua magwanda, mkivua magwanda nje ya jeshi nyinyi ni wanawake. Lakini tukivaa magwanda na tukiwa ndani ya uwanja wa jeshi sisi ni askari. Mmenifurahisha sana mlichokifanya. Mmefurahi sana. Na naomba sasa mwape moyo wengine waje jeshini na wasiogope lolote, kwa sababu kama mmeweza, wote wengine wanaweza wakaweza.
Uimara wa chombo safarini ni umakini wa nahodha na wasaidizi wake. Hii ni sawa na uongozi uliotangulia na uliopo wa JWTZ hadi kulifikisha jeshi hapa lilipo.
Pale kwenye wizara, wizara ikichukua majina tofauti tofauti hadi hapa tulipofika leo. Kwa hiyo mawaziri wote na makatibu wakuu waliopita kwenye hiyo wizara. Lakini ni washukuru wakuu wa jeshi, ma CDF wote waliopita miaka 60, makamanda, ni washukuru maofisa na askari waliopo kwenye utumishi na waliostaafu wote. Kila mmoja alikuwa na mchango wa aina yake katika kulifikisha jeshi hapa tulipofika kwenye miaka 60. Kwa hiyo kwanza nawashukuru wote. Lakini kwa wanajeshi wenyewe niwatie moyo, maaskari, makamanda, niwatie moyo kwamba tunaijua na tunathamini kazi kubwa wanayoifanya. Tunajua jeshi letu lina tuseme phases au hali mbili. Kuna hali pale wanapotakiwa sasa rili kwenda kuilinda nchi na kuhakikisha wanasimama kuitetea katiba na kusimamia uhuru wa nchi yetu. Lakini tunajua hiyo kazi inafanywa throughout, wakati wote wanajeshi wanafanya hiyo kazi. Tunajua kuna wakati mataifa yanatutaka tukasaidie nguvu kule. Kwa hiyo na wanajeshi wetu wanafanya hiyo kazi kwa vizuri. Lakini kuna wakati ambao amani imetawala na jeshi linatakiwa kutoa huduma kwa raia, kufanya kazi za kiraia. Kwa hiyo katika maeneo yote nataka niwahakikishie kwamba serikali tuko pamoja nao. Tuko pamoja nao na tutahakikisha zile kazi zinazowakabili wanazifanya vile inavyotakiwa, kwa vifaa vinavyohitajika, kwa hali inayohitajika, hali na mali jinsi inavyohitajika. Serikali tutajitahidi. Nadhani wenyewe wanajeshi watakuwa mashahidi. Kuna vipindi wanapitia hali ngumu kidogo, alafu serikali ikiwa vizuri wanapitia hali nzuri kidogo. Kwa hiyo tutajitahidi wapitie kwenye hali nzuri wakati wote. Hizo ndio salamu zangu kwa wananchi, lakini kwa wanajeshi wenyewe. Kama amiri jeshi mkuu, nataka kuambia wanajeshi wawe na imani na wategemea na wajue wana amiri jeshi mkuu anayelipa thamani kubwa jeshi letu.
Huwezi kulitenganisha jeshi na wananchi, kwani JWTZ ni mali yao itokayo ndani yao. Kuelekea maadhimisho ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwake, wanajivunia jeshi lao. Ni wazi JWTZ kimesalia kuwa chombo huru cha ulinzi wa taifa, kikisimama imara katika kuzingatia dhana ya utawala bora na wa kisheria na kujiweka kando na siasa za vyama, na kwa mintarafu hiyo kimechangia pakubwa kudumisha, kuilea na kuiendeleza tunu adhimu ya amani na utulivu wa kisiasa nchini Tanzania. Safari ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni kielelezo cha uzalendo, ujasiri na kujituma kwa ajili ya kulinda na kuendeleza taifa. JWTZ litaendelea kuhakikisha usalama wa mipaka, kushiriki katika operesheni za kimataifa za kulinda amani na kuchangia maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Kwa kuendelea kujipanga na kukabiliana na changamoto za sasa na za baadaye, JWTZ linayo nafasi nzuri ya kuendelea kuwa nguzo muhimu ya usalama na maendeleo ya Tanzania. Shukran makamanda na wapiganaji. Asante JWTZ.
Mpaka nalia Tanzania, naipenda mpaka nalia mimi Tanzania, naomba Mungu jalie.